To my channel. And also press this bell icon.
Yes, of course. Mambo vipi mwanafamilia na mtazamaji wa Sanga TV, karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Ikiwa leo ni Julai 3 mwaka 2024, karibu sana tuweze kukuangazia taarifa zote ambazo zimeweza kuandikwa katika kurasa za magazeti kutoka siku hii ya leo. Na ikiwa ndio mara kwa kwanza uweze kuungana nasi katika channel hii, tafadhali bonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele moja kwa moja kuweza kusalia mtu wa kwanza kupata taarifa na habari zote kutokea hapa katika channel ya Sanga TV. Na nikukumbushe katika meza ya magazeti leo hii ninalo gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Nipashe, gazeti la Mwananchi, gazeti la Uhuru ukweli daima, lipo gazeti la Spoti Uelekeo, gazeti la Zanzibar Leo, pasipo kulisahau gazeti la Mwanahabari, gazeti la Machinga pamoja na gazeti la Raia Mwema pamoja na gazeti la Majira. Na moja kwa moja tuanze udukuzi huu leo kwa kuweza kuziangazia na kuzitazama taarifa kunako gazeti la Mwanaspoti, wao kikwambia kata kiu ya michezo na burudani. Na kunako taarifa hizi zimeweza kupewa kipaumbele, kuna habari picha hapa ikionyesha Joshua Mutale, lakini pia yupo Steven Mkela ambaye ni mchezaji wapya wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Na habari hii inaandika Simba mpya mnahesabu lakini huko Simba mpya mnahesabu lakini huko Janasa mbadala wa Clatous Chota Chama DR Congo yapewa bei rahisi ya Feitoto, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 22. Yanasa mbadala Clatous Chota Chama huko DR Congo yapewa bei rasmi ya Feitoto. Simba Sport Club imeanza makubaliano kuweza kuitaka saini ya mchezaji kutokea pale katika kikosi cha Azam FC Feisal Salum Feitoto, na unaambiwa makubaliano yameanza kwa uzuri zaidi, muda wowote tutegemee kuona Feisal Salum Feitoto akienda katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kwenda kucheza katika msimu mpya wa mwaka 2024-25, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 9. Gazeti la Mwanaspoti linaandika Ibenge aingilia ishu ya Chama, Ibenge aingilia ishu ya Chama, huku ni vita ya Savino pamoja na Mchenga Stars. Huku habari nyingine katika ukurasa 22 inaandika ratiba ya Euro ambako Hispania kuweza kupiga dhidi ya Ujerumani majira saa 1 za usiku. Linaandika gazeti hilo katika ukurasa 22. Huku katika transfer zone kuna wachezaji mbalimbali huko barani Ulaya wakihusishwa kuweza kujiunga na vilabu kadhaa. Lakini pia katika gazeti hili kuna habari ambayo inasema Majiha mzigoni, rekodi kibao kuvunjwa, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 3. Na nikileka kando gazeti la Mwanaspoti sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Raia Mwema, muungwana ni kitendo. Habari kubwa katika gazeti hili, kuna habari picha hapa ikimuonesha Clatous Chota Chama, mchezaji ambaye ametoka katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba akienda katika watani zake wa jadi, na zungumzia Dar es Salaam Yanga Afrika. Na habari hii inaandika usajili wa Chama Yanga Sport Club gumzo, usajili wa Chama Yanga Sport Club gumzo. Simba nayo yamnasa Mutale Mukwala, huku yampigia pia mahesabu Feisal Salum Feitoto. Ni taarifa ambazo zimekuwa zikisambaa, lakini pia ni tetesi ambazo zimekuwa zikivuma kwa kasi, ikihusisha wekundu wa Msimbazi Simba kuweza kuanza na kwenda kugonga hodi pale katika kikosi cha Azam FC, matajiri wa jiji la Dar es Salaam, kuhitaji huduma ya Feisal Salum Feitoto, zinaeleza katika ukurasa 3, ukurasa 22 na ukurasa 6 wa gazeti la Raia Mwema. Gazeti la Raia Mwema linaandika Ureno Ronaldo chupri chupri Euro 2024, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 9. Na nikileka kando gazeti la Raia Mwema sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Uhuru ukweli daima. Habari kubwa katika gazeti hili la Uhuru ukweli daima, kuna habari picha hapa ikimuonesha mchezaji mpya wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na habari hii inaandika Mukwala aongeza mizuka katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Mukwala aongeza mizuka katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 9, ambako ni mshambuliaji mpya wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Steven Mukwala amesema anajivunia kufuata na kuwa katika kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba, na anafahamu vya kutosha kazi gani ambayo inamkabili kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Nyota huyo raia wa Uganda alitambulishwa rasmi Simba hapo jana akisajiliwa na mkataba wa miaka 3 kwa uhamisho huru baada ya kumalizana na mkataba wake Asante Kotoko ya Ghana, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 9. Gazeti la Uhuru kweli daima linaandika mabao 19 ni mabao ambayo amefunga mshambuliaji huyo akitokea katika ligi kuu ya Ghana msimu uliopita. Huku habari nyingine naandika mashindano ya kuogelea kufanyika Zanzibar. Habari nyingine katika ukurasa 9 linaandika Hispania mwendo ule ule raha kupigwa kitanzi Arsenal, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 9. Aussems Patrick afunguka Singida Black Stars. Ni kocha mpya wa kikosi cha Singida Black Stars Patrick Aussems asema atahakikisha anajenga vyema timu hiyo ifike katika daraja la Simba na Yanga, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 3, ukurasa 6 na ukurasa 22. Na nikileka kando gazeti hilo la Uhuru kweli daima, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe. Habari kubwa katika gazeti la Nipashe katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji kadhaa ambao wamekwisha kujiunga na vikosi hivi vya Simba na Yanga, na habari hii inamuonesha Mukwala, na habari hii inaandika Simba Mukwala Mutale ni utangulizi, vyuma vinakuja, linaandika gazeti la Nipashe katika ukurasa 3. Gazeti la Nipashe linaandika Yanga yamleta Aucho mshindani, Yanga yamletea Aucho mshindani. Ni mkata umeme wa kimataifa yatangaza siku ya kuweza kuhakikisha kwamba wanafanya siku ya kilele cha wiki ya mwananchi, linaandika gazeti la Nipashe katika ukurasa 3. Gazeti la Nipashe linaandika De Bruyne sijaamua kustafu, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 21, ukurasa 9 na ukurasa 7. Na nikileka kando gazeti la Nipashe sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa katika gazeti la Mwanahabari katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Steven Mukwala, na habari hii inaandika Simba Sport Club yazidi kuweza kujiimarisha, yamtambulisha Steven Mukwala, linaandika gazeti la Mwanahabari katika ukurasa 3, ukurasa 6 na ukurasa 21. Gazeti la Mwanahabari linaandika Arsenal walianzisha kwa David Raya, huku katika ukurasa 6 likisema Arsenal wameanzisha chaguo la kumsajili kipa wa Uhispania David Raya mwenye umri wa miaka 28 kutoka katika kikosi cha Brentford kwa mkataba wa kudumu baada ya muda wa mkopo msimu uliopita. Man U ya mtaiti De Ligt, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 6, ukurasa 21 na ukurasa 10. Na nikileka kando gazeti la Mwanahabari sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Machinga Sport. Habari kubwa katika gazeti la Machinga Sport, kuna habari picha hapa ikionyesha usajili mpya ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na habari hii inaandika Simba Sport Club yatambulisha kiungo mshambuliaji Steven Mukwala, huku Ali Shaban Kamwe Mbappe mbona hajatambulishwa na jezi. Ali Shaban Kamwe awajibu wale ambao wanasema kwa nini Chama hajaweza kutambulishwa na jezi ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi cha Young Africans, na anahoja na akisema Ali Kamwe Mbappe mbona hayakutambulishwa na jezi. Huku habari nyingine inaandika Yanga yawaongezea mkataba Faridi Musa pamoja na golikipa Djigui Diarra, linaandika gazeti la Machinga Sport katika ukurasa 6. Gazeti la Machinga linaandika Liverpool inataka kumsajili Anthony Gordon, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 21, ukurasa 9 na ukurasa 12. Na nikileka kando gazeti la Machinga Sport sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Sport Uelekeo. Habari kubwa katika gazeti hili la Sport Uelekeo katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Clatous Chota Chama, lakini pia yupo mchezaji mwingine ambaye anahusishwa kuweza kujiunga na kikosi hicho, striker mabao, ndivyo ambavyo wenyewe hupenda kumuita. Na habari nyingine inaandika nje ndani, sababu za Chama kutua Yanga Afrika. Nje ndani, sababu za Chama kutua katika kikosi cha Yanga Afrika. Simba yashusha striker mabao, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 9. Gazeti la Mwanaspoti linaandika bosi Azam afunguka ishu ya Feisal Salum Feitoto. Bosi wa Azam afunguka ishu ya Feisal Salum Feitoto, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 3 na ukurasa 22. Gazeti la Spoti Tanzania leo linaandika Nabi atoka bila taji Morocco.
Nabi atoka bila taji Morocco, huku KMC ya mgoa striker Vital O. Na habari nyingine naandika Alcaraz yashinda akiona chamoto Wimbledon, huku habari nyingine naandika Belgium aingia matatani Euro 2024. Linaandika gazeti la Sport Uelekeo katika ukurasa 21, ukurasa 6 na ukurasa 7. Na nikileka kando gazeti la Sport Tanzania Leo, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Sport Uelekeo. Habari kubwa katika gazeti hili la Sport Uelekeo katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Clatous Chota Chama na Ali Shabani Kamwe, lakini pia kuna usajili mpya wa kikosi chekundu wa Msimbazi Simba, Mukwala ambaye ni mnyama, na habari hii inaandika Mukwala ni mnyama, nyota wengine wapya waendelea kutambulishwa katika kikosi chekundu wa Msimbazi Simba. Simba mpya inajengwa huku wakihusishwa kuweza kuinasa saini ya Feisal Salum Feitoto kutokea pale katika kikosi cha Azam FC. Inaandika gazeti la Sport Uelekeo katika ukurasa 9. Gazeti la Sport Uelekeo linaandika Yanga mashabiki 3,000 wa Simba wamefuata wanachama wa Yanga Afrika, huku habari nyingine ikiandika Azam FC Faisal hauzwi na Ufaransa Euro kuonyeshana unyama Ulaya. Linaandika gazeti hilo katika ukurasa 9, ukurasa 22 na ukurasa 3. Na nikileka kando gazeti la Sport Uelekeo linaliangazia gazeti la Majira. Habari kubwa katika gazeti la Majira katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha mchezaji mpya wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba akiwa na CEO Imani Kajula. Na habari hii inaandika Simba Sport Club yaendelea kuweza kuanika wachezaji wapya. Simba Sport Club yaendelea kuweza kuanika wachezaji wapya, ya msajili Steven Mukwala, vyuma vingine vinashusha. Linaandika gazeti hilo katika ukurasa 9, ukurasa 21 na ukurasa 7. Gazeti la Majira linaandika Taswa kuja na mwambao marathon 2024. Farid Mussa apewa miaka miwili ndani ya kikosi cha Yanga Afrika. Djigui Diarra naye ongezewa mkataba. Usajili wa Chama wawapa kimuhemuhe Dar es Salaam Yanga Afrika. Linaandika gazeti la Majira katika ukurasa 21 na ukurasa 9. Na nikileka kando gazeti la Majira sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Zanzibar Leo. Zanzibar Leo linaandika Simba yasajili mshambuliaji, Simba yasajili mshambuliaji, huku Dar es Salaam Yanga Afrika waja kidigitali zaidi. Ausem azipania Simba na Yanga, watu wenye ualbino watalia kutengwa katika michezo. Katika ukurasa 9, ukurasa 21 na ukurasa 7 ndiko ambako taarifa hizi zimeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Zanzibar Leo sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwananchi. Habari kubwa katika gazeti la Mwananchi katika siku hii leo, kuna habari picha hapa ikiwaonyesha baadhi ya viongozi wa juu wa serikali, lakini pia hapa kuna Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, na habari hii inaandika mkakati Tanzania Msumbiji kukuza uchumi, huku habari nyingine inaandika mapya sakata la kukamatwa kwa Kabendera, mapya sakata la kuweza kukamatwa kwa Kabendera. Mahakama Kuu Masajala ndogo Dar es Salaam imetaka kampuni ya huduma za mawasiliano ya simu mikononi Vodacom kufika mahakamani na kuwasilisha nyaraka zinazotarajia kuzitumia kujitetea katika kesi ya madai aliyoifunguliwa. Katika ukurasa wa 11 ndiko ambako taarifa hii mambo imeweza kuandikwa kiundani zaidi, ambako shilingi bilioni 28 kiasi cha pesa ambacho mwanaharakati Eric Kabendera anadaiwa kama fidia kwa kila ambacho anadai Vodacom ilichangia kukamatwa kwake, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 21. Gazeti la Mwananchi linaandika kada Chadema alivyotekwa, kada Chadema alivyotekwa, mkewe asimulia alivyofuatwa nyumbani na mtu aliyedai kununua shamba lake, akavutwa kwenye gari akatokomea naye. Rais Samia ajitosa matibabu ya Sativa. Zitto ataka uchunguzi juu ya utekaji, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 22. Lakini pia kuna ripoti hapa na kuna nukuu ya Martha Mrajabu ambaye ni mke wa huyo mtu ambaye ameweza kutekwa. Hivi sasa naishi kwa shida sana, yeye ndiye alikuwa namtegemea kwa kila kitu. Naiomba serikali Imtafute mume wangu wapi alipo nijue, na mtoto mdogo ambaye anahitaji huduma nyingi, baba yake ndiyo alikuwa kila kitu. Linaandika gazeti la Mwananchi katika ukurasa 9, ukurasa 22 na ukurasa 7. Gazeti la Mwananchi linaendelea kuripoti Lembeli, operation ya tokomeza alinipa maradhi, mawaziri wa JK waling'oka. Huku habari nyingine inaandika uvutaji wa ngungi wa gundi unavyoweka rehani maisha ya watoto wa mitaani pamoja na vijana, linaandika gazeti la Mwananchi katika ukurasa 6. Na nikiweka kando sasa gazeti la Mwananchi, tunahamia katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Nini ambacho wameweza kukiangazia leo katika gazeti la Nipashe? Habari kubwa katika gazeti hili inaonyesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na habari hii inaandika Samia Nyusi wakubaliana kuinua biashara iliyoporomoka. Samia na Nyusi wakubaliana kuweza kuinua biashara ambayo imeweza kuporomoka, huku Yanga yamleta mpinzani wa Uchu. Habari nyingine katika gazeti hili inaandika Zitto ampigia simu Samia akimjulia hali yake aliyetekwa. Katika ukurasa 21 linaandika upandikizaji wa mimba sasa rasmi Muhimbili. Upandikizaji wa mimba sasa rasmi katika hospitali ya Muhimbili. Nipashe kinara habari za jinsia Afrika Mashariki, huko vifo vya waandamaji Kenya vyafikia 39, majeruhi ni 361. Katika ukurasa 19 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ukurasa 5 wa Nipashe linaandika mambo manne yaliyoibeba TRA kukusanya trilioni 27.64, huku ongezeko la kodi majengo kwa luku laibua jambo, linaandika gazeti la Nipashe katika ukurasa 6, ukurasa 21 na ukurasa 3. Na nikileka kando gazeti la Nipashe sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Wamachinga sauti ya Wanyonge. Habari kubwa katika gazeti la Wamachinga sauti ya Wanyonge katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na habari hii inaandika Dr. Samia Nyusi kufunga milango ya uchumi. Dr. Samia na Nyusi kufungua milango ya uchumi. Tanzania Msumbiji wasaini mkataba wa makubaliano maeneo 9 ni katika sekta ya biashara, kilimo, afya, nishati pamoja na ulinzi. Ukurasa wa 3 wa gazeti la Wamachinga ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Waziri Mkuu ahimiza matokeo ya sensa kuwafikia watendaji serikalini. Ukurasa wa 3 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Tanzania ipo tayari kwa akili minembe, Dr. Mwansa afunguka. Huku habari nyingine ikiandika Rais Samia ajitolea kugharamikia matibabu ya Sativa, linaandika gazeti la Machinga katika ukurasa 9. TARURA, TANROADS na Benki ya Dunia waungana kuweza kukagua mradi wa barabara Iringa, linaandika gazeti la Machinga sauti ya Nyonge. Gazeti la Machinga linaandika mambo yanavyozidi kusonga ndivyo ambavyo mambo yanazidi kuwa mazuri, linaandika katika ukurasa 21 wa gazeti la Machinga sauti ya Nyonge. Na nikileka kando gazeti la Machinga sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Raia Mwema, muungwana ni kitendo, ndiko ambako wenyewe hupenda kuita muungwana ni kitendo. Habari kubwa katika gazeti hili inaandika na inaonesha hapa picha ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pembeni yupo Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na habari hii inaandika panga la mawaziri, panga la mawaziri baada ya kusafisha Ikulu, sasa ni zamu yao. Habari hii inaandikwa katika ukurasa pili wa gazeti la Raia Mwema, muungwana ni kitendo. Raia Mwema muungwana ni kitendo linaandika Msigwa atikisa agawa vigogo makada Chadema, CCM yaibukia shangwe, aungana na Kinazito, Kaburu, Silinde, Milia, Slaa pamoja na Mashinji, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 21. Gazeti la Raia Mwema linaandika waziri nyeti kigogo CCM wanyakana, huku kigogo atishia familia kupigwa risasi, linaandika gazeti la Raia Mwema katika ukurasa 3. Gazeti la Raia Mwema linaandika Buriani Yusufu Manji, mbuyu uliopigwa teke la punda. Ni Februari 1975 ilipandwa mbegu katika shamba la mzee aliyefahamika kama Mehboob Manji aliyekuwa. Habari hii inaendelea katika ukurasa 9 wa gazeti la Raia Mwema. Gazeti la Raia Mwema linaandika katika ukurasa 9, taasisi ya aliye na bunge, taasisi ya Kiislamu Twariki mkoani mikoani hapa imekosea Hatua ya bunge kubariki adhabu ya kufungia wabunge kushiriki katika vikao vyake, linaandika gazeti hilo katika ukurasa wa 8. Na nikiweka kando gazeti Raia Mwema sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Habari Leo. Habari kubwa katika gazeti hili kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na habari hii inaandika Samia aipaisha korosho Afrika, Samia aipaisha korosho Afrika. Umoja kuanzisha Rais Nyusi ataka utafiti, huku Tanzania Msumbiji kuanzisha kituo cha forodha, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 9. Gazeti la Habari Leo linaandika mikoa 15 kukosa umeme leo hii na kesho, huku Aweso amtumbua meneja wa DAWASA, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 6. TCRA yazidi kuimarisha safari ya SGR, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 21. Huku habari nyingine inaandika TAMISEMI yaagiza madedi vituo vya bodaboda katika ukurasa 16 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kijana mbaroni kwa kuweza kumkashifu Rais Samia, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 3. Gazeti la Habari Leo linaandika tume yaja na fursa ajira kwa akili Minembe, huku kuchangia matibabu ya kijana aliyetekwa. Na habari nyingine katika gazeti hili linaandika Kitila, viwanda vinaharakisha maendeleo ya uchumi, TANESCO hakuna ongezeko la kodi la majengo, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 21. Na nikileka kando gazeti la Habari Leo sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Habari kubwa katika gazeti hili kuna habari picha hapo ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, na habari hii inaandika Rais Samia Nyusi wakubaliana kuzidi kuimarisha ushirikiano. Ni katika nyanja za biashara, kuanzisha kituo cha forodha, wataja maeneo ya kutafakari upya, washuhudia kusainiwa kwa hati za makubaliano, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 21. Balozi Yakubu awasilisha hati ya utambulisho kwa rais wa Komoro. Huku habari nyingine inaandika kampuni kuagiza siagi isiyo na rehemu kutoka Mauritania. Huku habari nyingine inaandika ATCL yampongeza Rais Samia uwekezaji wa ATCL. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeenda kuandikwa kiundani zaidi. CAG Kichere atoa rai wananchi kutembelea maonesho Sabasaba. CRDB yashinda tuzo ya bora wa huduma ESCO 2024. Huku habari nyingine ikiandika jeshi la Israel laamuru watu kuondoka vitongoji vya Rafah, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 21. Uonyeshaji wa sahihi huleta upendo baina ya mama na mtoto. Unyonyeshaji sahihi huleta upendo baina ya mama na mtoto, linaandika gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Na nikukumbushe kama bado hujasubscribe channel hii, tafadhali mpaka kufikia hapa kuwa mwanafamilia wa channel ya Sanga TV kwa kuweza kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii, na kisha bonyeza alama ya kengele moja kwa moja kuweza kusalia mtu wa kuweza kupata taarifa na habari zote kutokea hapa katika channel ya Sanga TV. Asante na nikutakie kazi njema na majukumu mema. Asante na kwaheri.